Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Unaitazama hapa, inasikika kupitia TBC FM kila siku za Jumapili saa 6 mpaka saa 9. Tunapata muda maalum wa kutenga kwa ajili ya mahojiano na watu tofauti tofauti, lakini kipindi chote mashow nzima inazungumzia michezo na burudani. Wanakuwepo hapo Selemani Majema, anakuwepo hapa Mohamed Simba Uranga ambaye anasikika TBC FM kila siku kwenye habari za michezo na anakuwa anatoa vidokezo mbalimbali vya michezo, lakini siku nyingine anasikika hapa vile vile, ama anakuwepo hapa Jafar Leso, anakuwepo Asher Thomas naye sometime anakuwepo. Mwaka juzi tulianza na Oscar Urasa, lakini kwa sasa Nipe Tano imekuwa kubwa sana, ni mpaka tunaamua sasa tulete mahojiano na watu wadau tofauti tofauti. Zamani ilikuwa ni wadau wa michezo peke yake. Kwa hiyo tumeleta wana michezo, wanasiasa, wanamuziki, waigizaji, watu wowote wale, na watoto watakuja. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana. Basi ukisikiliza unaitazama pia kupitia TBC 1 Jumapili saa 4 usiku, inaweza kama marudio Jumanne saa 8 mchana ama saa 5:30 usiku. Inasikika vyema, natazamika vile vile kule TBC 2 vile vile. Kwa hiyo endelea kufuatilia na TBC 2, tunakuja kwa kasi kweli kweli. Unaweza kunicheck Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana. Asante sana kwa Hussein Pamba Kali, ndio ananifanya ni toke vizuri. Yeah, unaweza ukaenda Tegeta ama unaweza ukaenda Kinondoni ama Tabata ukachagua kiwalo ambacho kinakufaa kwa size yako, na unaambiwa pale, hiyo umependeza, hiyo hujapendeza, chagua hii. Ukitoka pale fresh kabisa. Na leo tumepata bahati ya kuwa na mwanaharakati. Huyu ni mwanaharakati wa kazi za kijamii. Jamii ama wadau wengi sana wanakuwa wanampelekea matatizo ama changamoto zao, alafu yeye anawasaidia kwa kupeleka kwenye ngazi za serikali za mitaa ama kwa kukutanisha na waandishi wa habari. Tunamshukuru sana mwanamkuu, umekuwa mchango mkubwa sana hata kwa TBC, kipindi kile cha Hadubini, na tips nyingi sana umekuwa unatupa, lakini unafanya kazi na media tofauti tofauti. Karibu sana kwanza. Jisikie upo Kinzudi.
Asante.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko super kabisa.
Nipo super kabisa.
Kwa hiyo wewe ni mwanamkuu mwanaharakati.
Ndiyo, mimi ni mwanamkuu mwanaharakati, lakini jina langu ni Mwanamkuu Gervas.
Mwanamkuu Gervas, wewe ni mkazi wa wapi?
Ndiyo. Mimi ni mkazi wa Kinzudi, kata ya Goba.
Kinzudi. Na ulizaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
Hapana, mimi nilizaliwa Arusha, lakini nilisomea Upareni.
Upareni. Kwa hiyo unajua kidogo Kimeru, unajua kidogo Kipare.
Hapana, najua Kipare.
Kipare. Ah, Upareni ndo umekaa sana.
Ndiyo.
Upareni sehemu gani?
Usangi.
Usangi. Okay. Kule kwenye milima?
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Butu.
Butu.
Kigonigoni.
Ah.
Unapita Kigonigoni unaelekea Butu.
Sasa unamkumbuka mtu yote ambaye ulisoma naye hivi? Mnawasiliana?
Kwa sasa hapana.
Hata mmoja umkumbuki?
Hapana, marafiki zangu wengi wamefariki.
Oh. Pole sana.
Asante.
Pole sana. Walimu je?
Walimu nawakumbuka. Kuna mwalimu Doto.
Okay. Mwalimu Doto alikuwa anafundisha nini?
Namkumbuka sana. Alikuwa anatufundisha hisabati.
Okay, sawa. Tutazungumzia kazi yako utani kidogo, utakuwepo weekend, tunafurahi.
Ndiyo.
Kwa nini jamii imekuamini sana? Watu kwa nini wanakuambia wewe matatizo? Nimebakwa, mtoto wangu kabakwa, sijui baba mlevi, huyu kamfinyia nini? Kwa nini watu wanakuwa wanakupelekea wewe matatizo?
Jamii inaniletea matatizo kutokana na utendaji wangu wa kazi, jinsi ninavyosaidia jamii. Kwa mfano mtoto wake amebakwa, sio jambo la kutangaza kwa kila mtu. Ni jambo ambalo unalifuatilia kisheria, na ni jambo ambalo unamuelekeza mzazi kwamba sheria inasema hivi.
Okay.
Kwa mfano anaweza akakupigia simu, mtoto wangu amebakwa, ukamwambia kwanza kabisa usimuogeshe mtoto akiwa amebakwa. Kwa hiyo huwa wanapenda kuniomba ushauri pale wanapopata changamoto kama hizo.
Wewe umesomea hizo kazi hizo ama imekuwaje mpaka?
Kazi hizi kuna chuo ambacho tulikuwa tunakwenda kupata semina au mafunzo.
Okay.
Pale TGNP mtandao pale.
Ah, watu wa jenda jenda.
Ya.
Kwa hiyo unafanya kazi huko?
Hapana, mimi ni mwana GDSS.
Hiyo ndo nini hiyo GDSS? Hebu tufafanulie hapa.
Yaani sisi tunajengewa uwezo.
Okay.
Tunajengewa uwezo wa kuweza kuisaidia jamii inayotuzunguka.
Kwa hiyo pia wewe ni mwana saikolojia Ama mshauri tu? Mtu unaweza ukamwambia bana, kutokana na tatizo hili fanya hivi na hivi na hivi, yakaisha hapo.
Mimi ni mshauri.
Ah, okay, sawa sawa. Tunaye basi mwanaharakati, mshauri, mwanamkuu. Mwanamkuu nani umesema Gervas?
Mwanamkuu Gervas.
Gervas. Okay, sawa sawa. Uhusiano wako na vyombo vya habari ukoje?
Mimi nina uhusiano mzuri na vyombo vya habari kwa sababu jamii inaniamini na wananipa taarifa nyingi sana za ukatili ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya mawasiliano na vyombo vya habari pale ninapopata uhakika kwamba tukio ni la kweli, basi huwa ninaita vyombo vya habari ili tuweze kupaza sauti, tupinge ukatili kwa pamoja.
Na kazi yako inaishia hapo? Mm.
Hapana, kazi yangu inaendelea, tunakwenda polisi kama tatizo linaweza kuhusiana na swala la polisi, tutafika polisi, baadaye tunaenda mahakamani.
Mm. Kwa hiyo polisi mahakamani ushaenda sana.
Shaenda sana na kesi za ukatili wa watoto, za kubakwa, za ukatili wa wanawake kupigwa sana na wanaume zao.
Mm. Mm.
Hizo kesi sana nimeshaenda nazo mahakamani sana.
Na ni nini hasa kilikushawishi uwe mtu wa karibu hivyo kuamua kusaidia watu? Kwa sababu watu wana matatizo yao, watu wana majanga yao, wasidili na majanga yao, wewe uniletee mimi matatizo yako. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa huko.
Kiufupi mimi mwenyewe nilipitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Mimi ni mama wa watoto wanne.
Mm.
Nilipitia changamoto za ukatili sana kwa mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye.
Mm.
Niliishi naye miaka 10 na, lakini nilipata changamoto nyingi sana.
Mm. Hapo ulikuwa mume kabisa, ndoa nini? Ama ilikuwa oh, okay.
Ndoa za kimila, ndoa ya kimila. Kwa hiyo tuliishi miaka 10 na nilipata watoto, lakini baadaye nikawa nateseka, ananitesa sana.
Mm.
Kwa hiyo ikafikia mahali tukawa tumeachana, kunipiga, kuninyanyasa, anipi chakula, yani hivyo.
Kukutesa, kukupiga ama kupe chakula? Mm.
Alafu mimi ukiangalia ndo nilikuwa nafanya biashara, nalea familia.
Mm.
Kwa hiyo ikafikia mahali mimi nikachoka.
Mm.
Kwa yale mateso niliyokuwa ninayapata ikawa ni funzo kwangu.
Okay.
Nikawa sipendi mwingine apate mateso kama mimi nilivyokuwa napata mateso.
Mm.
Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kuelimisha jamii, lakini wakati naelimisha jamii mimi nilikuwa sijui kama nitafikia kuwa mwanaharakati ambaye nitatambulika na jamii zaidi na waniletee changamoto zao niweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa naona tu kama naelimisha jamii kwamba hiki kikitokea au ni ukatili, unatakiwa uende ukatoe taarifa polisi, hivyo. Nilikuwa sijui kama nitafikia mbele zaidi, lakini nilikuwa na watu kwa mfano vyombo vya habari ambao nilikuwa nashirikiana nao.
Mm. Mm.
Ilifikia mahali kuna dada mmoja akasema kwamba wewe unastahili uende pale TGNP mtandao, wanajengea uwezo watu kama nyie na wanakuwa wanaharakati.
Mm.
Kwa hiyo yule dada ndo alinipeleka pale. Yeye ni mtangazaji wa chombo kimoja cha habari.
Mm. Unalipwa na vyombo vya habari? Maana vyombo vya habari navyo vinahitaji content.
Hapana, hawanilipi.
Yeah, sometimes wanasema leo tunafanya nini? Hiyo habari ni mbaya, lakini wanasema hiyo habari ni nzuri hiyo. Unajua vyombo vya habari. Yaani hiyo wanasema kwamba hii baba kambaka mwanae. Jamii ni habari mbaya, lakini chombo cha habari hiyo ndo habari sasa hiyo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wao wanatafuta content. Wanakulipa.
Hapana, mimi nimekuwa najitolea tu kwa miaka yote na miaka 10 na sasa najitolea tu.
Mm. Una mpango gani labda wa kuanzisha taasisi ama ni nini?
Mwenyezi Mungu akipenda nitaanzisha taasisi.
Wewe mwenyewe unapenda ama Mungu tu akipenda?
Napenda pia.
Aha, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo mtaani kwako pale unapoishi wewe ni alwatan.
Ya, ni alwatan, lakini kwenye kazi kama hizi lazima kuna changamoto nyingi.
Ehe, twende hapo kwenye. Ushawahi kupigwa baada ya kutoa story ya mtu kwamba amefanya tatizo hili ama hivi?
Nishawahi. Nishawahi kuvamiwa na kujeruhiwa sikio.
Mm.
Kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa ni kuna watoto wadogo walikuja nyumbani kwangu, wakaniambia kuna mama amechukua panga na katakata mbuzi wao, anasema wamekula mahindi yake.
Mm. Mm.
Kweli nilipofika pale nilikuta mbuzi wale wamekatwa katwa, wengine wamekufa barabarani.
Mm.
Wakati nachukua simu yangu nipige picha, yule mama akanivaa, akanivuta hereni kwenye sikio mpaka sikio likachanika.
Ah.
Lakini watu walikuwa wanaangalia, hakuna mtu aliyesogelea labda amue, mpaka kaka mmoja ni Nigeria ndo alifika pale akaamua, akamvuta yule mama akamwambia, nikamwambia mimi ni mamangu, namheshimu, siwezi kumrushia hata ngumi moja, mbona ni mtu mzima sana ananizaa kabisa, siwezi kupigana naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi kiukweli, tunawekewa bifu sana. Mtu unakuta ukimwambia ukweli hataki.
Mm.
Mtu amebaka hataki useme kwamba amebaka. Walishawahi kunipeleka mpaka serikali ya mtaa wananishtaki. Kwa nini ninasema?
Mm.
Kwa nini kunatokea ukatili mtaani ninasema? Kwa nini naitisha vyombo vya habari na vipa taarifa za ukatili?
Mm.
Walinipeleka serikali ya mtaa.
Mm.
Wakaniambia na watanipeleka mpaka mahakamani. Walishawahi kuniletea polisi usiku. Polisi akaniambia tunaomba tukoje, nikamwambia naomba mniite polisi, mimi sio mkimbizi.
Okay.
Kama kuna mahojiano yote naomba mniite polisi kesho. Hawakuniita tena.
Mm.
Kwa hiyo ninapata misukosuko mingi mingi mingi.
Mm-hmm.
Lakini bado naendelea kusaidia jamii na sijakata tamaa.
Hebu tuambie kidogo, mtaani ukiacha mbali hizo stori za kubakwa, kuna matatizo gani zaidi ambayo watu labda pengine hawajui?
Kuna matatizo mengi tu. Watu wananiletea mambo mengi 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 na mimi naangalia sasa nianzie wapi kufanya. Kwa mfano kuna issue moja ya mtu mmoja alihujumu uchumi, watu wameniletea ni taarifa za siri kabisa za ndani hizo.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kutafuta viongozi wa juu niweze kukaa nao niwape taarifa hizo za siri ambazo ni mtu analeta, ni taarifa ngumu, kwa hiyo kuzianika hadharani inakuwa ni vigumu.
Mm. Inakuwa ni gumu. Mm.
Napata mambo mengi sana kutoka kwa wananchi ambao wananiamini, wananiletea, wanakuja kuniambia.
Tukio gani ambalo hutaweza kusahau? Na wewe mwenyewe ulivyopewa ulishangaa? Ama tukio la kushangaza na jingine ambalo hutasahau?
Tukio la kushangaza kwa kweli ni la mtoto wa darasa la 5 aliyepewa ujauzito.
Mm.
Na aliyempa ujauzito akakimbia.
Ni ule DJ tuliona kwenye Adubenia.
DJ.
Okay. Hiyo ilikuuma sana.
Iliniuma sana kama mama, kama mzazi, imeniuma sana kwa sababu ndoto za yule mtoto ndo zimeishia pale.
Mm. Mm.
Hawezi kuendelea kusoma tena, hawezi kwenda darasa la 6 wala darasa la 7, ameishia pale pale.
Mm. Matukio ya wazazi kuwafanyia ukatili watoto wao
Yapo mengi sana ya wazazi kuwafanyia ukatili watoto wao, na hasa ukatili hautokei mbali sana. Asilimia kubwa ukatili unatokea mule mule ndani ya familia.
ya familia.
Ndio unakuta kuna ukatili. Unakuta mjomba kambaka mtoto, baba mdogo kambaka mtoto, baba mdogo kamlawiti mtoto, hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yani mara chache sana ndo unakuta mtu wa nje amefanya vitendo vya ukatili kwa familia tofauti.
Kuna matukio mawili hivi uliniambia, sijayafuatilia, nikasema moja la mtu kwenye maana unyumba, watu wako miaka 4, watu kila mtu kimpango wake, lakini kuna yule mama ambaye alimng'ata mume wake sehemu fulani fulani hivi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo alimng'ata kwa nini yani?
Yule baba aliniambia kwamba yule mwanamke alikuwa hamtaki tena, yani wameishi naye na wameshapata watoto, lakini ikafikia mahali yule mwanamke hamtaki tena mume wake.
Mm.
Sasa mume akawa anajaribu kumbembeleza kwamba mke wangu tuendelee kuishi, mimi ni mume wako.
Mm. Mm.
Akaingia ndani akajua mke wake ameshamsamehe, ameisha, wanaendelea kuishi kama kawaida.
Mm. Mm.
Ndo mke akamng'ata korodani.
Hey! Mungu wangu we.
Vizuri kabisa.
Mm. Okay.
Ndio.
Wengine wanaweza kauliza huyu labda anataka kuwa mbunge, kuwa mwanasiasa, hiyo nayo ikoje? Una mpango labda wote kuwa mwanasiasa?
Mimi ni mwanasiasa pia.
Aha. Na una mpango wa kuwa labda mbunge ama upate nafasi za uwaziri zaidi, tukupe waziri wa jinsia, maendeleo ya wazee na watoto.
Hapana, sio kwa sasa. Kwa sasa na bezi sana kwa jamii, lakini ikitokea nafasi nitashukuru.
Sasa kuna watu wengine wanaleta shida, shida ambazo unaona kabisa na shida.
Ndio.
Ilisha kugharimu kutoa hela yako wewe mwenyewe kumpatia mtu.
Mara nyingi sana sana.
Sasa wewe unapata wapi hela?
Mimi nafanya biashara pia.
Biashara gani?
Na biashara za nguo, hapana.
Au ya siri au uhujumu uchumi? Ah, okay.
Biashara za nguo.
Mm. Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa ukiacha mbali TGNP, watu walishawahi kufuata kutoa shukrani zao kwako wewe kwa kile ambacho ulichowasaidia, na yote ambayo umeyashtaki yametatuliwa.
Ndio, kuna baadhi ya watu walishawahi kuja kunipa shukrani.
Mm.
Kuna wengine niliwahi kuwapeleka kijijini kwao, nikawapeleka shule, walikuwa ni watoto ambao wanastahili kuwa darasani, na sasa hivi elimu ni bure, lakini kuna watu wanawachukua wale watoto wanakuja kuwatumikisha kazi za ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya baada ya kukuta wale watoto wanatumikishwa kazi za ndani, niliwarudisha kijijini kwao na nikawapeleka shule.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi huwa wananipigia hata simu, wananishukuru sana, kwa sababu wengine walikuwa bado wako gizani. Nilienda kuwapa elimu kwamba elimu sasa hivi ni bure, watoto hawa wanatakiwa wawe darasani. Kwa hiyo wale watoto wakawa wanaendelea kusoma.
Ni mikoa gani ambayo inakutafuta sana ama ni hapa hapa tu Dar es Salaam?
Mikoa ni mingi, kwa mfano Singida, Dodoma pia nina watu, Arusha ndo sana, kuna vitendo vya ukatili sana kule. Watu wananipigia simu sana kuhusu matukio ya ukatili.
Okay. Sawa sawa, 0222286077 au 0222286077 2. Piga simu uweze kumuuliza mwanamkuu mwanaharakati ambaye anatoa matatizo ama anatoa taarifa juu ya matatizo ambayo yanatokea kwenye jamii. Sawa sawa, mjengoni, muulize, je, hana mpango wa kuwa na mume mwingine au ameamua kuishi halo hapo sasa shosti. Una mpango kuwa na mume mwingine baada ya yule wa kwanza kukutesa?
Kwa sasa bado sina mpango huo.
Okay. Sawa. Okay, anaitwa Isa Kishuka toka Matibili, naomba wimbo Professor J Diamond sijasikia. Sawa, haina noma, tutajua namna gani ya kufanya hiyo. Kama utakuwa hujajisikia. Juma Majembe anatokea Matumbo, Ringa, anasikiliza Nipe Tano akiwa na machizi wake kibao sana. Hivi inavyotokea kwamba hauna uwezo wa kumsaidia hicho kitu, wewe unapeleka wapi tatizo? Ama unaanzaje yani? Kwa mfano umepewa taarifa, unapeleka ngazi gani? Moja kwa moja unaenda kwa waandishi wa habari ama unaenda kwenye serikali za mitaa hizo?
Huwa ninaanza kwa mjumbe, nafanya kazi na wajumbe vizuri kabisa.
Okay.
Huwa naanza kwa wajumbe, baada ya hapo ndo tunakwenda serikali ya mtaa. Na hata mwenyekiti, baada ya wewe kuniambia leo naitwa hapa nije kuhojiwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ametoa ushirikiano, ametoa usafiri kuanzia Goba mpaka hapa ndo amenileta, kwa sababu natoa ushirikiano kwao na ninafanya nao kazi vizuri sana.
Aha, mwenyekiti naye yupo eh?
Nipo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Basi ni vizuri. Mwenyekiti, kama unatusikia ungesogea kidogo hapa. Atakuja tu bila shaka, nasikia mwenyekiti atakuja hapa kidogo na tuje kujua kile ambacho anakutana nacho hivi. Lakini tunasikia na nyinyi mna malengo yenu binafsi, mnataka kufaidika, mnapitia matatizo ya watu ili mnadi na nyinyi mfaidike. Hilo unalizungumziaje?
Kwa kweli, kwa hilo sio kweli.
Haujawahi kupata faida yoyote ya kimaterio ukiacha mbali kwamba umekuwa msaada tosha katika kusaidia watu? Hauja kupata hela, yani kupiga hela hivi?
Hapana, sijawahi kupiga hela. Unajua kumsaidia mtu pia ni ibada.
Okay.
Kumsaidia mtu pia ni ibada. Mtu akaja kwako akakwambia mimi nina njaa, watoto wangu wanalala njaa, na wewe unaunga ukampa, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu.
Okay. Kwa hiyo utakuwa na sababu za kutosha sana. Sawa bwana. Doni anaitwa Victor Mlaze Chato. Swali langu ni kuwa kazi yake hahitaji wafadhili, hasa kufanya kazi na social media. Kwa kazi yako wewe hauhitaji wafadhili?
Nahitaji sana wafadhili. Kama wapo mimi nipo tayari kufanya nao kazi.
Okay. Nampongeza sana huyo dada Muharami Katapila, yeye ndo anaitwa hivyo, nakupongeza sana. Anaitwa Furaha kutoka Mtumo, mtaa wa Mahega, pamoja hadi mwisho wa kipindi. Mwenyekiti, hebu simama tu hapo, wala usiwe na shida. Ehe. Habari yako mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ipi?
Mwenyekiti
Sogea kwanza hapo, vuta hiyo mic, simamishe tu hapo, ongee.
naitwa Peter Kiula, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goba.
Peter Kiula. Okay. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goba.
Ndio.
Okay. Goba kuna matatizo sana hayo ya kijamii.
Goba kama mtaa sawa sana mitaa mingine, ni kweli matatizo ya kijamii yako mengi sana, ni mengi aina tofauti tofauti, na matatizo haya wakati mwingine tunasaidiana watu kama hawa wanaharakati.
Sogea hivi kidogo. Ehe. Okay.
Na mwanamkuu katika shughuli zake, kwa kweli kwa matatizo ya Goba amekuwa ni msaada mkubwa sana.
Ni kwa nini Goba kunakuwa kunaripotiwa sana matukio haya kwa Dar es Salaam?
Goba ukichukulia hali halisi sasa hivi tunaweza kusema kama ndiyo ni mji mpya, ndio unajengeka kwa kasi sana. Watu huko nyuma walikuwa wanaona kama shamba pori, hakuna huduma muhimu, Lakini sasa hivi baada ya huduma karibu zote muhimu kusogezwa pale, wananchi wengi wamehamia kwa kujenga na kuhamia kwa kuishi. Kwa hiyo na matatizo yameongezeka sana ya kila aina.
Viongozi sasa nyinyi mnapambana nayo vipi? Ama ndo hamuwezi kumudu au usalama, swala la usalama labda nini, mnashindwa kutekeleza majukumu yenu mpaka matatizo haya yanatokea yote. Elimu hamtoi, hamkutanishi wananchi wenu.
Ni kweli matatizo yanatokea na tunajitahidi sana namna ya kuyatatua, na tunatumia njia zote ambazo zinastahiki. Mojawapo tunao ulinzi shirikishi, na tumetengeneza ulinzi kupitia wajumbe wa nyumba 50 sasa hivi wamekuwa wakijilinda kwa kulinda wenyewe maeneo yao usiku na mchana.
Okay.
Na bado pia kuna kituo cha polisi. Kituo cha polisi kimejengwa, ni kikubwa tu. Kwa hiyo masuala yote hapa yanapotokea tunajaribu kushirikiana kwa kila aina ya tatizo na mengine hata kuyapeleka mahakamani.
Sasa na mwingine nani mwenyekiti?
Huyo ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mjumbe.
Naam.
Hivi kwenye ule uchaguzi wa serikali za mitaa mjumbe naye anachaguliwa? Hebu mjumbe amsogea hapa kidogo.
Anachaguliwa pamoja na mwenyekiti. Amina, asante sana.
Mjumbe naye amesogea kidogo hapa. Ni hivi ndo kuna ule ujumbe wa nyumba 10 ama ujumbe wako uko wapi? Mipaka ile iko wapi? Maana tunasikia zile nyumba 10 sijui imekufa nini, hebu tujuze kidogo.
Aha, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kuna mjumbe wa shina, yani kwa upande wa chama, lakini pia kuna mjumbe wa serikali ya mtaa kwa upande wa serikali.
Majukumu yako ni yapi mjumbe?
Majukumu yangu ni kuwa mwakilishi hasa katika sehemu ninapotoka, katika mazingira yale nilipotokea kule, kuchukua kero za wananchi sehemu husika, kuzipeleka kwenye serikali ya mtaa na kuweza kuzifanyia kazi.
Kwa hiyo mtaa ule unakuwa na mwenyekiti alafu unakuwa na wajumbe.
Wajumbe ambao ndio inakuwa ni baraza lake.
Aha. Mnagawanya mitaa kwamba mjumbe mtakuwa mtaa huu.
Tunagawanya vitongoji maeneo yale tunapotokea.
Huyu vitongoji. Na hiyo ni kutokana na idadi ya nyumba, wakazi ama ukubwa wa eneo wa mtaa.
Hiyo ni kutokana na ukubwa wa eneo wa mtaa.
Uchaguzi unakuja, mmejipangaje nyinyi?
Uchaguzi unakuja, tumejipanga vizuri kwa sababu tumefanya kazi vizuri ndani ya miaka 5. Tumeisaidia jamii yetu, lakini pia na swala zima la maendeleo tumejitahidi kwa asilimia kubwa.
Kunakuwa na ugomvi kati ya wenye viti hao na wajumbe wa serikali za mitaa kutokana na itikadi za vyama. Nyinyi mnashirikiana vipi endapo mtu mwenyekiti ni kutoka chama kingine na mjumbe naye ana itikadi ya mlengo mwingine?
Sisi kwa upande mmoja kwa tunamshukuru Mungu, sisi wote ni viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya uongozi wetu sisi kama sisi tunasema inawezekana ukawa ni mtaa bora na mtaa wa mfano katika utaratibu mzima wa uongozi wetu.
Wenye matatizo haya yote ya jinsi, matatizo haya ukatili ya jinsia mtaa bora.
Katika swala zima la ushirikiano kwanza la uongozi mle ndani, lakini swala la matatizo ya ukatili, haya ni mambo ya kijamii ambao baadhi ya watu wengine ndio tabia zao, ndio silika zao, na bahati mbaya au bahati nzuri haya mambo huwa hawayafanyi hadharani, huwa wanayafanya kwa kujificha sana. Kwa hiyo pale tunapobaini kwamba kuna shida 1 2 3, basi na sisi huwa tunachukua hatua. Pale tunapoona sasa hii inahitaji tulipaze sauti, huwa tunamtumia dada yetu mwanamkuu ili kwa kuweza kutusaidia kwa asilimia kubwa.
Mjumbe unaitwa nani? Maana hujajitambulisha.
Mimi naitwa Mustafa Rashid Mponda.
Mustafa Rashid Mponda. Sawa, shukran sana. Saidi Njera kutokea Moshi TPC, nampa hongera sana kwa dada yetu kwa kazi nzuri, aendelee na moyo huo huo. Oya, hebu muulize mgeni wetu kwamba mbona ishu ya kunyimwa unyumba kwa wanandoa vipi? Mbona umekatisha? Ah, balaa gani hizi? Watu wanataka hizo mambo hizi. Kwa nini tumekatisha pale? Hebu tusikatishe pale. Na wewe ambao unapiga simu hapa ni 0222860770 au 0222860772. Piga simu hapa. Hello. Salama, habari ya kwako?
Habari za studio.
Nzuri, unaitwa nani? Unapiga simu kwa wapi?
Bwana, kwanza mimi nimpongeze dada yangu kwa kujitolea sana, na naomba wengine wajitolee kama yeye, kwa sababu masuala hayo Tanzania kwetu yapo yamejaa sana yani. Kwa hiyo hususan huku vijijini naona pia yamejaa sana. Kwa hiyo kupata watu kama hao kama 200 wanatembelea katika vijiji, basi hayo matatizo tunaona tutatatua, kwa sababu unakuta hayo matatizo bwana, yani nashindwa hata kuelezea kwa kijijini, yani yamejaa sana yani.
Wewe katika mtaa wako huko yapo?
Yapo tu watu wanapiga piga chini basi, na maana watu wana tunajua tena.
Sasa upo mtaa gani wewe?
Mimi niko kijiji kimoja Bombani huku Mweza.
Mweza. Unaitwa nani wewe?
Alimote.
Alimote. Ah, mzee wa Bombani Mweza Tanga. Pamoja sana.
Changamoto ni mi napenda sana kufika mpaka vijijini, lakini changamoto ni vitendea kazi na fedha.
Wewe unataka kutendea kazi gani? Mpingu.
Fedha pia kwa ajili ya nauli na chakula kwa muda ule ambao tutakuwa kijijini ndio inakuwa vigumu, lakini natamani niingie kijiji hadi kijiji, nyumba hadi nyumba, kutoa elimu kuhusu ukatili wa wanawake na watoto.
Hebu tupe ile ya unyumba bwana. Sisi bwana wewe vipi?
Hawa ni wanandoa wawili ambao wanaishi Kinzudi, kuna mtaa unaitwa Mbezi Manyema. Walioana nadhani kwa mujibu wa maelezo ya yule kaka, walioana na wamepata watoto wawili. Wamefanikiwa, wamejenga, wana nyumba. Baadaye walikosana wao wenyewe. Mume akampa talaka mke, ni Waislamu. Mke alipopewa talaka akamuomba mume wake msamaha. Mume akaichukua ile talaka akaichana. Baada ya kuichana ile talaka wakakubaliana kwamba tuendelee kuishi. Sasa kilichotokea, bibi akasema mimi ulishanipa talaka na kaka yako anatambua umenipa talaka, mimi siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe.
Sasa si aliomba msamaha mwenyewe?
Ehe. Sasa bibi akawa anagoma, anataka ndugu wa familia waitwe kikao, wajulishwe kwamba wamesameheana.
Wamesameheana.
Na mwanaume akamwambia kama tulipeana talaka wenyewe basi tumuite kakaangu tumalize. Bibi akakataa. Kwa hiyo bibi anamkatalia mume kumpa unyumba. Kwa hiyo mume yule ameleta fujo kuhusu unyumba na sasa hivi tunavyoongea yuko jela.
Hey, jela imekuwaje sasa mpaka jela?
Aligombana na mke wake, kwa mujibu wa maelezo ya mke wake anasema kwamba aligombana naye akampiga. Kwa hiyo yule dada akaenda polisi, akatoa taarifa, akafunguliwa kesi, sasa hivi yuko jela.
Do, aisee ni balaa kweli. Yaani huyo dada Mungu ambariki sana. Asante mwana mkuu na mkubali sana ni Dr. Hussein mwana wa Hembe, chozi la damu kutokea Handeni kwa Mang'ombe. Haya, poa from.
Mimi niombe tu mashirika, taasisi na kampuni ambazo zinadhamini wanaharakati wanidhamini. Nina uwezo na ninaweza kusaidia jamii na nitaifikisha mbali sana.
Ah, okay. Kuna kipindi uliwahi kutafuta waandishi wa habari kuhusiana na of course changamoto ya elimu katika labda mitaa yenu kule. Hivi sasa hivi inaendeleaje? Shule ya Goba ile vyoo nini madarasa ilikuwaje?
Bado shule ya Goba ni changamoto kubwa sana. Ningemuomba pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie shule ya Goba na mkuu wa wilaya pia ya Ubungo atusaidie shule ya Goba. Haiko katika hali nzuri.
Okay.
Madarasa yamechoka sana, ni ya zamani na wanafunzi ni wengi mno kiasi kwamba shule ilikuwepo tangu mjumbe wa serikali ya mtaa amesoma pale.
Na wanafunzi ni wengi. Sawa bwana, kila la heri mwanamkuu, tukutakie majukumu mema na wenye viti na wajumbe, nini nawatakia kila la heri.
Na
Sawa, shukran sana. Nipe basi, nipe tano hapa.
chukua nipige picha.
DJ Water D anasikika hapa, bado tupo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.